Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, nakukaribisha sana katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la 10 katika robo ya 4 ya mwaka 2020 tunapoangalia kitabu cha elimu, na somo la leo linasema elimu katika sanaa na sayansi. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, niko nao wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Wachungaji, karibuni sana.
Asante mwenyekiti.
Nashukuru mwenyekiti.
Na mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo na kukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Tuvako atatupatia ombi.
Tuombe. E Baba Mungu mwenye enzi, Mungu mkuu, mtawala wa vyote, muumba wa vyote, wewe uliye mkombozi wetu, wewe uliye mpaji wa vyote vilivyo vyema, jina lako na litukuzwe. Tunakutukuza kwa sababu ya fursa pia ya kuisikia sauti yako katika neno takatifu, ukinena nasi, ukitufundisha, ukituelimisha juu ya namna ulivyo na kusudi lako kwetu. Unapombariki kila mmoja wetu, unapombariki mpenzi mtazamaji, tunakuomba utuwezeshe kukuelewa na tujue namna uzuri wa asili unaotokana na wewe unavyofaa kudumishwa katika namna inayokutukuza wewe, katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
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 Tunakushukuru mchungaji Tuvako.
Amina.
Sasa tunapoanza somo letu la leo, mpenzi mtazamaji, elimu katika sanaa na sayansi. Mchungaji Mika atatuambia kulingana na somo letu la leo, je, elimu katika sanaa na sayansi inatuongozaje katika kumuona Mungu?
Asante mwenyekiti. Samahani. Ni jambo zuri kwamba waandishi wetu wa mwongozo waliona haja ya kujadili pia juu ya elimu ya sanaa na sayansi. Hasa kwa sababu ni rahisi kuhisi kwamba huenda si vitu ambavyo vinge au imezoeleka kama ni kama vinapingana na Mungu zaidi. Na kwa hiyo, lakini tunapofikiria juu ya Mungu kama muumbaji wa vyote na jinsi alivyoviumba, unaona kwa mbali kama unaona usanifu na sanaa ya hali ya juu ndani yake na sayansi. Kwa hiyo somo ambalo tunalitazama sasa ambalo lina fungu kuu lililojengwa katika Zaburi 19 fungu la kwanza likisema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga la itangaza kazi ya mikono yake, linatupendekezea kwamba neno la Mungu linazungumza juu ya sanaa na linazungumza juu ya sayansi. Na kama linazungumza juu ya hiyo, vinaweza pia kuonekana katika uumbaji wa asili na vinaweza kutumika kumfunua Mungu, na huenda vinaweza kutuambia ukweli kwamba Mungu ndiye mwanasayansi mkubwa na kwamba hawa wanaofanya sayansi na sanaa wanadonoa donoa, na huenda wakianza na Mungu watafanya vizuri zaidi. Wazo ambalo ninaliona katika utangulizi wa somo letu ni kwamba neno la Mungu linapaswa litawale ufundishaji wa kila nyanja, tangu masomo ya sanaa hadi sayansi ya uhai, na maana pasipo kufanya hivyo tutashindwa kutambua ukuu wa Mungu na ukuu kama wake kama muumba na mruzuku wa vitu vyote. Sayansi ziko zinazozungumza juu ya vitu vya uhai kama biolojia, na tukimwelewa Mungu kama ndiye muumbaji na kama ndiye anayeviwezesha viendelee kufanya kazi, itatusaidia zaidi kuona ukuu wake. Kwa hiyo nachopendekeza hapa ni kwamba katika nyanja zote za ufundishaji neno la Mungu ndio litawale. Tuliruhusu litupatie nuru pana zaidi, alafu hizi nuru zetu, vielimu vyetu vidogo vidogo hivi vitapata maana yake zaidi. Kuna sentensi ambayo niliipenda sana hapa mwanzoni, mwishoni mwa kwenye mwongozo wetu katika ukurasa wa 113. Kanuni zihusikazo juu ya vile tuwezavyo kufundisha sanaa na sayansi katika mtazamo na mwelekeo wa Kikristo ndizo ambazo tutajifunza katika juma hili. Tunataka tupate kanuni juu ya namna ya kufundisha sanaa na kufundisha sayansi ambazo hizo kanuni zinatoka katika neno la Mungu.
Amina.
Asante sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, elimu ya Kikristo itendeje kazi sasa ili kutuonyesha kwamba Mungu ndiye muumbaji na mruzuku wa vyote?
Ninakushukuru mwenyekiti, ninaungana na utangulizi ambao mchungaji Mika ameueleza vizuri, na ninaona katika ukurasa 114 aina unaweza ukasema mitazamo ambayo ina mifano yenye mielekeo miwili. Wa kwanza ukiwa mtazamo wa namna tunavyoweza kuona ubunifu wa Mungu katika uumbaji wa mwanadamu ambao unaendelea, na kwa namna ambayo inadhihirisha ya kwamba kama kuna jambo au mambo ambayo tunaweza tukajifunza mahali pengine kokote katika swala zima la elimu, hakuna inayofikia hiyo elimu kiwango cha kile ambacho Mungu alifanya. Na mfano mmoja unawekwa pale na ni wa kibiolojia. Mama anapochukua mimba na kuruhusu mchakato Mungu aliyouweka uendelee miezi 9, na mfuko ule wa uzazi unakuwa chini ya moyo unaodunda namna hiyo, lakini mtoto yule anakuwa polepole mpaka anapozaliwa baada ya miezi 9 akiwa kitoto kichanga. Huo mchakato sio wa kawaida, na unaweza ukaona yule mwanadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu akitoka akidhihirisha kazi ya Mungu ambayo hakuna mwanadamu, hata mama mwenyewe mwenye kubeba kuchukua yule mtoto, anayeweza kusimamia kwa namna ambayo kwa kweli ingewezesha yule mtoto kufikia hatua hiyo. Ni muujiza kabisa wa Mungu. Lakini kuna kingine ambacho kinatajwa kwenye Zaburi ya 19, na naomba nikisome kwa ajili ya manufaa yetu pia na mpenzi mtazamaji. Zaburi ya 19 nitasoma aya chache ya kwanza hadi ya 6. Mtunga Zaburi anasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani. Sauti yao imeenea duniani mwote, na maneno yao hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo ameliwekea jua hema, kama bwana harusi akitoka chumbani mwake, la furahi kama mtu aliye hodari kwenda mbio katika njia yake. Kutoka kwake la utoka mwisho wa mbingu, na kuzunguka kwake hata miisho yake, wala kwa hari yake hakuna kitu kilichositirika. Unaona jinsi sitiari inavyotumiwa hapa, jinsi mbingu inavyoonekana ikihubiri. Sasa inahama kutoka kwenye taswira tu ile ya mwanadamu alivyoumbwa na mchakato unaoendelea wa kuzaa hadi kwenye hali inavyoonekana ya viumbe angani katika mazingira tuliyo nayo, jinsi jua linavyoweza kuonekana kama linalochomoka au linalotoka katika upande mmoja wa mwisho wa mbingu hadi upande mwingine. Na anasema katika hali yake hakuna kinachositirika, ikionyesha nuru yake inavyong'aa. Kifupi, unamuona wa pekee mmoja peke yake ambaye aliweza kuyafanya haya yakawepo. Sanaa inayoweza kufanyika baada ya hayo inafuata tu kile ambacho tayari yupo aliyekianzisha. Sayansi tutakayoizungumzia hata katika somo hili la leo, chimbuko lake ndiye huyu aliyeumba vyote. Na nimalizie kwa kusoma nukuu moja ambayo ipo kwenye ukurasa katika mwongozo wetu. Nitaenda kwenye ukurasa 120. Anapozungumzia swala hili la namna elimu ya Kikristo inavyotenda kazi, inavyotuelimisha chimbuko la sayansi na sanaa, anasema hivi kwenye ibara ya pili ya ukurasa huo 120: biolojia, fizikia na matawi mengine ya sayansi ni nyenzo nzito zenye manufaa kwa ajili ya kuelewa sura anuai za uumbaji wa Mungu.
Lakini mara kwa mara huwa zinajikwaa katika hoja ya vyanzo. Kwa mfano, inasemekana kama yapo mambo mawili tu yaliyo ya hakika hapa duniani, mauti na kodi. Lakini tunajua ya kwamba haya yote yamekuja nyuma. Dunia halisi iliathiriwa na uamuzi wa kimaadili. Sayansi ya kibiolojia kama ilivyo sasa hairuhusu taarifa hii, na kwa hiyo mfumo wala wake uhusuo chanzo cha maisha mara kwa mara unapotosha. Mungu ambaye ni mahiri mkubwa ameweka hivyo, ameandika na kupanga sheria za ulimwengu kwa viwango vya vitu vidogo vidogo na vikubwa kabisa. Nikomee hapo kwa kusema, unapoiangalia Injili, unapoangalia Torati, unapoangalia manabii, unapoangalia vitabu vya hekima, unadhihirishiwa ya kwamba sayansi na sanaa katika elimu ya Kikristo vinapaswa vitusaidie kuona aliye chanzo ambaye ni Mungu, ni muumba na ambaye ndiye mruzuku wa vyote.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, maandiko matakatifu yanatusaidiaje, yanatufundisha nini juu ya uzuri?
Asante mwenyekiti. Liko fungu moja limewekwa katika mwongozo wetu ambalo naona ni la pekee sana, nayo ni Zaburi 96 fungu la 9. Linasomeka, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Ametumia neno uzuri wa utakatifu. Hoja hapa ni uzuri. Biblia inataja sana vitu vingi na kuvisema kama vizuri. Niliangalia uumbaji, anasema alipoweka katika ile bustani kila mti upendezao kwa macho. Mimi nikaita maua mazuri. Ile bustani ilikuwa na mito minne. Kwa nahisi kama kulikuwa na maji huku, kuna samaki, kuna maua, kuna vyakula. Uzuri. Shetani akiwa anaitwa Lucifer ametajwa jinsi alivyoumbwa vizuri. Kuna watu wametajwa kwamba walikuwa wazuri, na Mungu anatuumbia nchi nzuri. Kwa hiyo neno zuri imeenea sana, japokuwa wanasema uzuri upo katika macho ya mtazamaji, yani kwamba mimi mwenyewe kutegemea na ninavyovutiwa ndio nitasema ni kizuri. Lakini basi pia macho nayo yaliumbwa. Macho jana, wiki iliyopita nilizungumzia ile kwamba ile milango mitano ya fahamu inatusaidia katika kutambua, kunusa, kugusa, si kutambua kama tulivyofundishwa shule ya msingi. Nayo yote hiyo iliumbwa. Kwa maana nyingine, kama mimi naweza nikafika mahala nikaanza kusensi uzuri, basi ni vizuri tumpe credit yule aliyeniumba hata mimi, ambaye huyo ni yule Mungu. Ninakubaliana na mwandishi anaposema kwamba pamoja na kwamba dhambi imeharibu sana dunia, lakini bado tunaweza kuona vitu na kusema ni vizuri. Tuna channel hapa Tanzania inaitwa, kule kwenye TBC kuna channel ya utalii ile.
Tanzania Safari.
Tanzania Safari na inaonyesha uzuri wa Tanzania. Wanyama na vitu kama hivyo. Na which means pamoja na kwamba dhambi imeharibu kiasi hicho, bado tunaweza kuzungumzia uzuri. Na hiyo inatuambia kwamba Mungu kwa hakika ndiye muumba wa uzuri. Uzuri unatoka kwa Mungu. Mungu anataka vitu vizuri. Na kama watu wa sanaa wanafanya usanifu, nadhani mtu wa sanaa kama anachora anataka kitu kitoke kizuri. Kama ni wale wasanifu anataka achanganye rangi vizuri. Tumekubaliana kwamba mtu akitaka kuchanganya rangi vizuri, wala asiteseke kwanza kufikiri, achukue ndege. Tafuta ndege ambaye Mungu aliumba, ataona mchanganyiko ile rangi zinavyo blend zile. Mungu anajua namna ya kuzimechisha vizuri.
Naona wadada na wale watu wa mavazi wanapenda kushangilia rangi fulani inaendana na hivyo, ukivaa hivi sio, wanahangaika kuzipanga.
Sio suruali ya yellow.
Mungu ameziweka. Wewe nenda kwenye viumbe asili uangalie, utaona zilivyopangwa vizuri vizuri. Nakumbuka kumnukuu mmoja wa wasanii au wasanifu wazuri sana akisema, sihangaiki kwanza, ama natafuta maua ya rangi tofauti au natafuta ndege. Nikishampata yule ndege naangalia, then inaweza nikajua kwamba rangi fulani inaendana na rangi fulani, rangi fulani inaendana na rangi fulani. Vinginevyo ukifanya watu watakuwa wanasema nani, lakini sio aliyefanya ile ni Mungu. Mungu ameviweka hivyo na viko vimejaa kwa ajili yetu. Mungu ndiye muumba wa uzuri. Kuna dondoo hapa ambayo nilidhani kwamba ni vizuri niisome, imeandikwa katika kitabu cha Steps to Christ cha Kiingereza, lakini tumeifasiri hapa. Anasema Mungu angefurahia watoto wake wapendezwe na kazi zake na kufurahia uzuri sahili na mtulivu ambao kwa huo ameyapamba maskani yetu duniani. Yeye ni mpenzi wa uzuri na zaidi mno ya yale yapendezayo kwa nje, anapendezwa na uzuri wa tabia, na ni shauku yake tukuze uzuri na usahili, sifa
Nyamavu.
nyamavu za maua. Yaani Mungu kama vile anavyopamba kwa nje huku vinavutia, anapendezo ianzie ndani sasa, uzuri ule wa tabia. Yaani mtu akisema huyu ni mzuri, asiseme tu muonekano wa sura, aseme pia yani kutokea ndani, moyo wake, ana moyo mzuri. Watu wanasema yule baba ana moyo mzuri, yani yule mama. Nilienda mahala fulani kwenye mikutano ya makambi, mtu mmoja akafanya rimaki hivyo juu ya mama mmoja, mama mchungaji, alikuwa anapita tu mbele yetu akasema, yani huyu mama ana moyo mzuri. Na hakujua ninamfahamu na amekuwa rafiki yetu, na hata mpaka anajaribiwa kutaka kusema hapa, maana hapa napo watakuwa namfahamu, lakini basi inatosha. Moyo mzuri, Mungu angetamani iwe hivyo. Sasa somo letu pia linatukumbusha kwamba pamoja na kazi nzuri aliyofanya Mungu katika uzuri, unaweza pia kutumiwa vibaya. Ukirudi katika bustani ya Eden, katika ule mti ambao Mungu aliweka ujuzi wa mema na mabaya, anasema Eva alipoutazama anasema ulikuwa ni mzuri wa kupendeza kwa macho, na waweza kumtia si mtu hekima. Kind of alikuwa anazungumza
Kumpa mtu maarifa.
kumpa mtu maarifa. Yaani alivyoutazama ule uzuri wake ulizungumza, japokuwa shetani aliutumia hiyo akapotosha. Hii inatuambia kwamba watu wetu wanaofanya sanaa wanafanya vizuri kuiweka dunia katika uzuri kama Mungu alivyosudia toka mwanzo. Lakini kuna hatari wanaweza kuifanya tofauti. Kwa mfano, siku hizi ninaona sanaa nyingi zinazochorwa. Mara ya kwanza niliona kwenye uwanja wa ndege kwa nchi yetu jirani hapa Afrika Kusini, yale wanaopitisha kwenye mapicha maskrini, wamewachora wale wa dada, lakini maskini walikuwa wanamchora wanamwacha utupu kwa sehemu fulani. Ni nzuri, lakini mvuto wake haupeleki katika kumtukuza Mungu. Na wao wanadhani watu wanapenda iwe nzuri. Mungu alituwekea vitu vizuri tuone, lakini vinavyomtukuza yeye. Hii ni eneo moja ambayo sanaa ilitumika, lakini pia sayansi inaweza ikatumika vibaya hivyo pia. Kwa hiyo hapa tunachojifunza ni kwamba tukubali kwamba Mungu ndiye mwasisi wa uzuri na anataka na sisi tuendeleze uzuri huo. Lakini Mungu angependa tuchukue tahadhari, tusitamani uzuri ambao utatupeleka mbali naye. Tusikubali kuwa nafikiri kuwa kama mateka au kutekwa. Nafikiri kuna aya moja hapa, labda nisome hii kabla ya kuhitimisha mwenyekiti.
Ndiyo mchungaji.
Mithali 6 mstari wa 25.
25 anasema hivi: usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. Huyu ni mtu yule ambaye sasa amefanya biashara nyingine. Yani huyu ni ametumia neno mwanamke muovu.
Yes.
Mwanamke muovu ambaye sasa yeye badala ya kutumia uzuri kwa ajili ya kumtukuza Bwana, anautumia uzuri kwa ajili ya kuwavuta watu kwenda katika uovu. Na ndiyo Biblia inaonya kwamba usitamani uzuri huo na usikubali kunaswa. Si yote yaliyo mazuri kwa nje ni mema. Lakini nilipenda kitu katika eneo lile la mwalimu ambacho hata kama nitaisoma sehemu neno moja tu au mstari mmoja tu, mwandishi ameweka maneno ambayo yanazungumza uzuri, lakini kwa namna ambayo naona kama inanitoroka.
123.
Nenda mbali kidogo.
Nimeenda mbali. Nimekwenda mbali kweli. Hata mimi nilikuwa nashangaa kwamba niliweka kaneno ka uzuri hapa. Nataka nisome sentence moja tu. Uzuri ni wema uliodhihirishwa akilini. Yani amefafanua mengi hapo, lakini nilipenda hilo neno kwamba anasema kwa kweli kama tujuavyo kwamba kuna dhana za msingi za wema ambazo haziendi tu kulingana na wakati, utamaduni au mahali. Vivyo ndivyo uzuri ulivyo. Kama mwanafalsafa mmoja alivyoweka hili, uzuri ni wema uliodhihirishwa akilini. Kwa hiyo hapa mimi wazo ninalopendekeza ni kwamba kama Mungu alivyo mtakatifu na utakatifu wake ni mzuri, Mungu pia ameweka vitu vizuri na anataka tuwe wazuri ndani na nje, lakini Mungu ndiye mwezeshaji, kama mwasisi ndiye mwezeshaji. Watu wanaofanya sanaa wajifunze kwa Mungu, lakini wajiepushe kwa neema ya Bwana, zisitumike kuwapeleka watu mbali na Mungu, bali ziwasaidie kumkiri na kumtukuza Mungu kwa ukuu wake na kwa jinsi ambavyo alipenda na anawapatia karama za kufanya hivyo.
Yes.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, sayansi inaonyeshaje uhodari katika kukosea kwa mujibu wa somo letu la leo?
Nakushukuru sana mwenyekiti. Usingetegemea kwamba sayansi iwe na umahiri wa kukosewa au kukosea. Ungetarajia sayansi iongoze katika kunyoosha mambo, kama kweli tunajua ya kwamba chimbuko la sayansi ni Mungu. Maana Mungu hakosei. Mungu ni mkamilifu, Mungu ndiye ajuae vyote, na kwa sababu hiyo kusingekuwa na sababu ya kukosea. Lakini ninajaribika kuangalia mambo fulani, ingawa kwa sasa tutakuwa tumewekwa katika mpango maalum hapa tunapolijadili ukurasa wa 116, neno linapozungumza juu ya pale mwanadamu anapokosea. Kwa mfano, kitu gani kinachomfanya mtu akosee katika vipaumbele? Mtu anapoamua kwenda katika makosa ni kwamba nia ya moyo imeelekea pasipo sahihi. Mfano mmoja ni ile Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10 inapozungumzia kuwa tamaa ya mali imewapotosha wengi. Na ile ya 10 nasema kwa hakika shina la mabaya yote ni kupenda fedha. Na mara kadhaa huwa tunarekebishana hata kwenye mijadala na mazungumzo juu ya fungu hili linanukuliwa kwa makosa sana. Na wengi wanasema shina la mabaya yote ni fedha.
Shina moja la mabani.
Wakati ambapo fungu linasema kupenda fedha. Imechukuliwa hiyo katika ukurasa 116, lakini sio kwamba ndio mada yote. Ni mfano mmojawapo ambapo watu wanaweza wakapeleka nia zao wakajikita katika kukosea na wakaendelea kuishi hivyo wakidhani wako sahihi. Vipaumbele vinapinduka. Pale ambapo Mungu angepewa heshima yake, vile Ambavyo vinakusudiwa kumsaidia mtu amkumbuke Muumba ndivyo vinapewa heshima. Na Timotheo wa kwanza sura ya 6:20 inatamka juu ya elimu ya uongo. Na katika swala zima la sanaa sasa na sayansi, pale ambapo sayansi inaelekeza visivyo, nia za watu zikienda katika kuona kile ambacho sicho Mungu alichokusudia kionwe, nadharia potovu zimeibuka. Na anasema hapa, ni nukuu sasa kwenye somo letu, ukurasa huo 116 ibara ya mwisho, anasema kwa karibia miaka 2000 wasomi mahiri kabisa wa dunia waliamini kuwa dunia ilikuwa imetulia katikati, nyota na sayari zikizunguka kuunda duara zuri. Hesabu na sayansi za hali ya juu zilitumiwa kuunga mkono dhana hiyo, ingawa baadaye iligundulika kuwa ilikuwa makosa katika kila hali. Lakini watu wameng'ang'ania hapo kwa miaka zaidi ya 2000. Lakini kumbe wameng'ang'ania nini? Kosa. Uhodari huo laiti ungekomea kwamba baada ya kugundua ukweli walijirekebisha, jamii ya watu ikasema no, hilo lilikuwa kosa. Lakini tunakuta kwamba hii changamoto haikukomea hapo, kwamba watu waling'amua kwamba huu sio ukweli. Mwovu ambaye ni kinyume na muumba ndiye msukumaji wa dhana potovu za sayansi. Sayansi kama ilivyosema Zaburi ile ya 19 aya ya kwanza hadi ya 6, yapasa idhihirishe nani aliyeumba. Lakini dhana potovu inasema hakuna Mungu. Dhana potovu inasema hivi vitu vimekuwepo tu mabilioni ya miaka vikawa vikibadilika, mgeuko wa muda mrefu, na hivyo hakuhitajiki sana dhana ya kufikiri kwamba yupo aliyeumba. Na ndiyo maana hii kauli ya mwisho inakuwa na maana sana kwetu kuitafakari, kwamba sayansi ya viumbe hivi leo kwa mfano imejengwa katika dhana au viumbe hivi vilianzia mabilioni ya miaka, hivyo tena kwa ajali, pasipokuwa na Mungu na bila kusudio lolote. Na wakati huo huo kumekuwepo na vitabu maarufu vya kisayansi vinavyotokana na fundisho hilo. Ni jambo la kusikitisha ya kwamba hii hoja tunaizungumza leo, lakini wapo ambao licha ya kutothibitisha ya kwamba ina mashiko wanaendelea kuishikilia. Naomba nimalizie kwa kusoma kilichopo kwenye ukurasa ninadhani nitachukua hoja iliyopo kwenye ukurasa 121, kumradhi 122 pale mwisho anaposemea juu ya mmoja anaitwa David Berlinski ambaye ni mmoja wa wakana Mungu waliofahamika, ambaye alipogundua kwamba hiki kitu tunachokishikilia kama fundisho juu ya mianzo ya hivi vitu sio sahihi, aliandika hivi: Je, yupo yeyote, sasa inaenda kwenye kurasa 123, ambaye amewahi kuwasilisha uthibitisho wa kutokuwepo kwa Mungu? Hakuna hata aliyekaribia. Anaweka maswali halafu anajijibu. Huyu alifahamika na aliandika kitabu kabisa juu ya ukanaji wa Mungu. Na anasema, je, kosmolojia ya kwanza imeelezea uibukaji wa ulimwengu au kwa nini iko hapa? Wala haikukaribia. Akaendelea, je, sayansi zetu zimeelezea kwa nini ulimwengu wetu unaonekana kuwa umerekebishwa ili uruhusu uwepo wa uhai? Mbali kabisa na hilo. Anamalizia hapa, je, wanafizikia na wanabiolojia wako tayari kuamini chochote maadamu sio wazo la kidini? Anasema ni karibu sana na ukweli. Yaani ukiangalia kila swali aliloliweka hapa linatafuta utafakari kwamba hivi pamoja na yote walioyasema wamefikia hatua ya kuamini chochote maadamu sio wazo la kidini. Anasema ya hilo ndivyo walivyo, ni karibu sana na ukweli. Anasema, je, hali ya kujitenga na dini kwenye karne hii ya kutisha ya 20 imekuwa nguvu inayochochea mema? Anasema hilo ni mbali kabisa na ukweli.
Linalokaribia na ukweli ni kuwa kuna hali ya Ukristo asilia uliofinyu na kandamizi kwenye sayansi. Je, kuna chochote kwenye sayansi au falsafa zake kinachothibitisha dai kwamba imani ya kidini haina mantiki? Mbali sana na ukweli. Je, ukana Mungu wa kisayansi ni zoezi lisilo na maana kwenye dharau la akili? Anasema ni sahihi kabisa. Huyu mkana Mungu anasema hizi dhana za kufikirika juu ya kutokuwepo kwa Mungu hazijathibitika popote. Badala yake kinachoonekana kuthibitika zaidi ni Ukristo unaosema yuko Mungu aliyeumba vyote.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Nakushukuruni sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji, ni somo la 10 hili, elimu katika sanaa na sayansi. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia. Tumeona jinsi ambavyo Mungu ni muumbaji na mruzuku wa vyote. Tumeona uzuri wa utakatifu, lakini tumeona pia jinsi ambavyo sayansi ni hodari katika kukosea. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Tutarejea hivi punde, usiondoke kando ya runinga yako ili uzidi kubarikiwa na ufafanuzi huu. Naam, mpenzi mtazamaji, tunarejea tena. Leo hii tuko katika somo la 10 katika kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiangalia elimu katika sanaa na sayansi. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo, na tunaporejea katika sehemu hii ya pili, Mchungaji Mika, sanaa na sayansi vinawezaje kudhihirisha wema na uovu?
Asante mwenyekiti. Kama mwendelezo wa somo letu, mwandishi ametupeleka katika mithali moja ambayo mimi napenda sana, aya ile ya 7, ambapo anasema kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa au hekima. Lakini kabla ya pale utagundua kwamba anasema mpumbavu asema moyoni hakuna Mungu. Na hapa tunashughulika na maneno mawili, hekima na upumbavu. Na hekima inatuambia tumche Bwana. Na tumekwisha jifunza hata katika somo la juma lililopita kwamba wanaomcha Bwana wanakuwa kama wameingia kwenye kisima kile cha maarifa, na akili zao zinapanuka na kwenda juu zaidi. Hapa kuna mtu mwingine anaitwa mpumbavu, na yeye anafanya jitihada ya kupinga kuwepo kwa Bwana. Na sasa mwandishi anapenda kusema watu wanaojifunza sanaa na sayansi wanaweza kufanya hivyo ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao, lakini wanahitaji kuwa waangalifu ili waone kwamba ile sanaa wanayojifunza au sayansi inawapeleka wapi. Mithali moja inasema kwamba mwanangu, yasikilize maonyo ya baba yako na ya mama yako na kadhalika, hekima ile wanayokupatia, wala usifuatishe makundi hayo ya wapumbavu. Inatahadharisha kwamba unapojifunza sayansi uwe mwangalifu, usifuate yale wapumbavu. Ngoja nisome sehemu kidogo katika sura ya Mithali, aya ya 10 anasema, aya ya 8 anasema, mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiiache sheria ya mama yako. Kwa maana haya yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako. Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili tukumwaga damu, tumuotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, Na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Anasema, mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapato hayo. Hoja ambayo nimeiona kama mwandishi anaileta sana katika eneo hili ni kwamba kama kweli hao wanaodhani kwamba wana hoja, lakini kile kinachokuwa matokeo ya uelewa wao wa sanaa au sayansi hakisaidii kujenga maisha ya watu katika wema, kando ya kumcha Mungu. Kama utaalamu wangu wa sayansi niliyojifunza wote ulimesaidia tu kutengeneza mabomu ya kibiolojia ambayo yataangamiza watu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hiyo sayansi imenipeleka wapi? Maana si kwamba itaathiri. Wanapozungumza mabomu ya kibiolojia na athari zake, ukiangalia zinachukua miaka mingi sana, vizazi vingi ambavyo vinatokana na vinasumbuliwa na athari zile. Kwa hiyo hapa Biblia inatutahadharisha kwamba pamoja na wema wa kujifunza sayansi, lazima tuweze kuchagua vizuri. Tuangalie makundi yasiyotufaa ya kuambatana nayo, kwa sababu sayansi ni nzuri, sanaa ni nzuri, lakini lazima itusaidie kujenga mema. Ikitusaidia kufanya yaliyo mabaya, inageuka kuwa ile ambayo anasema mpumbavu, na madhara yake yatakuwa ni makubwa kwetu. Ningependa nisome dondoo moja hapa ndogo, kama sio maelezo hapa machache. Anasema, hata hivyo, katika mtazamo wa Kristo, ukurasa wa 117, maarifa ya sanaa na sayansi yana faida gani endapo hayasaidii kujua tofauti kati ya haki na udhalimu, wema na uovu, kweli na upotoshaji? Yote mtu apaswayo kufanya, kwa mfano, ni kusoma maisha ya wasanii mashuhuri ili kugundua kuwa na utaalamu mkubwa na talanta haviendani na maisha maadilifu na manyofu. Mtu aweza kudai kuwa wanasayansi mashuhuri ambao wamebuni silaha za kibiolojia au kemia zenye kuua mamia ya watu wana elimu ya juu sana, vipawa vya juu sana, lakini nini matunda ya kazi yao? Kama ilivyoelezewa hapo nyuma, maarifa kwa yenyewe yaweza yasiwe kitu kizuri. Kwa hiyo katika eneo hili tunakumbushwa kwamba kuna hekima na upumbavu. Pumbavu asema moyoni hakuna Mungu. Ukiona sanaa na sayansi jitihada yake ni kutaka kumfuta Mungu na kuambia watu wanaweza wakaishi bila Mungu, na chunguza mwisho wake kwa wao wenyewe. Baada ya muda si mrefu hata wao wenyewe watakavyokuwa wanatendeana, utaona ni vituko tu. Na sisi ni mashahidi, tunawafahamu watu maarufu ambao ni wasanii maarufu labda, lakini vituko vyao vile wanavyokuwa wanavifanya. Lakini kama inaelekeza katika kumtambua Mungu, maarifa yanayochimbuka kutoka kwa Mungu, sanaa siku zote ni sayansi na sanaa siku zote ni nzuri, maana Mungu ndiye muasisi wa hivyo, isipokuwa tu shetani anajaribu kuvipotosha. Kwa hiyo hapa tumeonywa tuepuke makundi ambayo yenyewe hayataki kukubali kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika. Sasa Mchungaji Tuvako, katika hoja yake kwa Ayubu, Bwana anatuambia nini juu ya uruzuku wake kwa viumbe vyote?
Nakushukuru mwenyekiti. Kuna katika hili la kuepuka kuingia kwenye makundi yanayoshindwa kumheshimu Mwenyezi Mungu, hoja inapoibuka ambayo inasema nguvu za asili zimekuwepo, zinaweza kuendelea zenyewe na zikafanya mabadiliko yale na hivi, ni moja ya mitazamo ambayo hufikia hatua ya kukataa ya kwamba hata kama Mungu aliumba, aliumba basi akaviweka tu hapo vikaendelea tu vyenyewe, hana sehemu ya kufanya baada ya hapo. Hiyo nayo ni upande mwingine wa hoja ambazo ni shida. Kabla sijamwangalia Ayubu anavyoambiwa na Bwana, ile kauli ya Bwana Yesu kwenye Yohana sura ya 5 aya ya 17 inasema, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Yaani utendaji kazi wa Mungu haukukomea kwenye bustani ya Edeni.
Umeendelea na viumbe wake wanadamu, wakiwepo pia viumbe hivi vingine ambavyo viko angani, vilivyoko katika mazingira yetu. Bwana anatenda kazi hata sasa. Katika kitabu cha Ayubu 38 tunakuta ile hoja ambayo haifai hata kujibu, yaani inafaa tu kutafakari. Bwana anapomwambia Ayubu maneno mazito hapo, tukianzia aya ya kwanza, tusoma tu aya chache tu kwa manufaa ya kila mmoja wetu na mpenzi mtazamaji. Ayubu 38 fungu la kwanza, ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Basi ajifunge viuno kama mwanamme, maana nitakuuliza neno nawe uniambie. Ulikuwa wapi nilipoiweka misingi ya nchi? Haya, sema kama ukiwa na ufahamu. Ni nani aliyeamrisha vipimo vyake kama ukijua? Au ni nani aliyenyosha kamba juu yake? Misingi yake ililazwa juu ya kitu gani? Au ni nani aliyeliweka jiwe lake la pembeni? Hata nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha? Au ni nani aliyefunga bahari kwa milango, hapo ilipofurika kana kwamba imetoka tumboni? Nilipolifanya wingu kuwa vazi lake na giza zito kuwa nguo ya kuifungia, nikaiagiza kwa amri yangu, nikaiwekea makomeo na milango. Unapoendelea kwenye hii sura ya 38 unamsikia Bwana Muumba akimhoji mwanadamu Ayubu, akiuliza maswali ambayo ni hakika yanamfanya Ayubu afunge mdomo kwamba hapa sina jibu. Ulikuwepo nilipofanya hivi? Yaani vile vitu ambavyo vinadhihirisha ya kwamba ndiye aliyevianzisha. Lakini baadaye pia dhihirisho ya kwamba katika jibu hili hakukomea kuvianzisha, anaviendesha. Ukiangalia nyota mbinguni zinapopita bila kugongana, tulilisema hili pia, namna ambavyo zimewekewa utaratibu na njia yake bila ajali kwa mabilioni ya miaka, maana zimekuwepo kabla hata ya sayari hii kuumbiwa wanadamu na vyote vilivyomo ndani yake. Unaweza ukajiuliza ya kwamba hivi huyo aliyeumba kweli yupo au hayupo? Kama si kweli kwamba yupo, kama si kweli pia kwamba anasimamia mambo yake, basi ajali zingetokea. Au tunawezaje kusema kwamba hayupo wakati ambapo vyote ambavyo ameviumba hata duniani hapa ambapo mwovu amevuruga, bado tunaendelea kushuhudia mkono wake unapookoa? Katika hoja hii ya namna Bwana anavyomjibu Ayubu, tunamwona Mungu mruzuku anayetoa kinachohitajika kwa wakati wake, kwa viumbe wake, kwa wanadamu walioumbwa kwa sura na mfano wake, kwa wakati kulingana na kila hitaji. Nimalizie kwa kusoma hii hapa ambayo ipo kwenye kurasa 118 kwa maelezo haya. Sayansi kama ilivyo leo hudai kuwa wazo la kuwepo kwa muumba mwenye uwezo wote si la kisayansi, kwani haliwezi kupimwa kisayansi, na hivyo ni dhana ambayo sayansi haiwezi kushughulika nalo. Tumeliona na tutaendelea kuliona kwa namna fulani hivi katika pengine mwishoni mwa somo letu la leo. Hoja ya kwamba wanataka sayansi ipimwe kulingana na mtazamo wa kibinadamu. Wanataka Mungu apimwe kulingana na sayansi inavyotazamwa na watu. Anamalizia kwa kusema hapa, dhanio hili si kitu ambacho sayansi yenyewe hufundisha. Ingeonekana kufundisha kinyume chake. Uzuri na kwa hakika kabisa ingeonyesha kwamba uzuri na ajabu wa dunia kwa hakika hukuelekeza kwa Mungu. Badala yake ni msimamo wa kifalsafa ambao umeweka katika fani hiyo na wanasayansi wenyewe. Tatizo hata hivyo ni kwamba maandiko hufundisha kuwa sio tu kwamba Mungu aliumba kila kitu, bali pia ndiye mruzuku anayeviwezesha kuendelea kuwepo. Hii humaanisha kuwa sayansi yoyote ya kweli sharti itende kazi katika dhana tofauti kabisa na zile sayansi za kidunia.
Ni jambo lisiloepukika kuwa kutakuwa na kutofautiana hata katika suala la mwanadamu ametokea wapi.
Nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Sasa Mchungaji Mika, kulingana na somo la juma hili, ni sababu zipi zinazosababisha makosa ya sayansi?
Asante mwenyekiti. Kwa mujibu wa somo letu, sababu mbili. Moja, wanadhani kwamba kila kitu kinatokana na vitu vya asili hivyo hivyo. Alafu kosa jingine wanadhani havibadiliki, viko vile vile. Actually ameiandika katika ukurasa wa 119, sayansi inatafiti ulimwengu wa asili hujielekeza kwa ulimwengu huo huo wa asili ili kupata majibu. Alafu pili, huchukua kuwa sheria za asili lazima zisibadilike wakati wote. Sasa kuna vitu ambavyo ni kweli unaweza ukavichunguza kwa humo humo. Kwa mfano kimbunga kimetokea, naweza mkachunguza sababu za kimbunga humo humo ndani na ikawa inaenda vizuri. Lakini kuchukulia kwamba vitu havibadiliki ni kusema kwamba tuko hivi hivyo tulivyokuwa. Kwa mujibu wa Biblia, kuna wakati hatukuwa na dhambi, hakukuwa na shida hizi. Mambo yalibadilika dhambi ilipoingia, na tumeendelea kuwa katika adha hiyo. Lakini kwa mujibu wa Biblia kuna wakati hatutaendelea kuwa hivi. Kwa hiyo tatizo lililo hapa ni kwamba wao wamejitahidi kwanza kufuta uwezekano wa Mungu kuwepo, na kama alivyoeleza pasta katika sehemu ile ya awali, wanajaribu kupima vyote wanavyovipima kwa uelewa wa sayansi. Sasa yani sijui hata tuiwekelee mfano gani. Wataalamu wengi wametoa mifano mingi ya kushangaa kwamba unawezaje kupima hiyo. Kwa sababu ye Mungu aliyekupatia kaakili kadogo unasema tena kama unataka umpime. Kwa kule kukataa miujiza, kukataa uwepo wa Mungu na kujaribu kuna wazuia kuona vitu vingi ambavyo hata ni vya ajabu, vina uajabu mwingi, lakini kwa sababu wamejiminya hapo kwamba hapana, lazima tuvifasiri kisayansi anga kwa kaelimu kadogo tuliko nako, then wanaishia kufanya makosa. Jambo zima lingebadilika, wangetoa nafasi kama ambavyo wanasayansi wengine wamesema kwamba kuna mambo mengi ya ajabu kama Einstein tulisoma juma lililopita alivyokuwa anasema, ambaye anafanya watu wengi wanaduaa. Wangejiruhusu kwamba kuna jambo kubwa zaidi, kuna Mungu, then wangepata tafsiri ya vitu vingi. Lakini hivi vingine wanaenda, ukifika mahali unauliza, wanasema tujui kila kitu, lakini tutaendelea kujua taratibu. Sasa wataenda hivyo, ndio ile tulisema mahala fulani kwamba mpumbavu anasema moyoni hakuna Mungu. Kwa hiyo hapa tunachosema ni kwamba watoto wetu wasikatae kusoma sayansi, lakini wajue kwamba pamoja na maelezo mengi ya uongo yaliyopo leo, sayansi nzuri inatusaidia kuona kile ambacho Mungu amefanya cha ajabu, na inatusaidia kuwa na upana wa uelewa wa uajabu wa uumbaji wa Mungu. Sababu hawa wanaosoma kwa mfano udaktari wanajifunza na kushangaa jinsi mwili unavyofanya kazi.
Yeah.
Alafu wewe unakaa tu unasema ati hapana, hii ni yenyewe tu imetokea hivyo. Na hata wahubiri wengine nao wameleta vitu vingine siku hizi. Wanasema tu kwamba Mungu alipotuumba aliweka nguvu ndani yetu, kwa hiyo hana haja ya kushughulika na sisi sasa. Tuko tu tunaendelea wenyewe. Una nguvu ndani yako. Na kuna maneno yanasema ukisikiza haraka utafikiri yako sawa. Uko hivyo ulivyo kwa sababu hujaamua kuwa vinginevyo. Yanaweza kuwa sawa, lakini kama yakienda katika maana hiyo, yani kwamba Mungu alishafanya vyote, huna haja ya kumsumbua. Sasa ni wewe mwenyewe. Kwa maana nyingine kwamba alipotuumba ni kama aliweka mashine ambayo imewekewa betri ambayo haishi, sasa inapaswa iende tu yenyewe tu hivyo.
Inajizungusha mwenyewe.
Lakini sisi tunavyojifunza tunamuona Mungu akitenda kazi katika maisha yetu siku kwa siku na nazunguka. Kwa hiyo kule kumuondoa Mungu na kung'ang'ana kufasiri vitu kwa kuvitumia vitu vyenyewe ni tatizo ambalo tutabaki hivyo hivyo mpaka mwisho.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Sasa Mchungaji Tuvako, kwa ufupi utuhitimishie somo letu la leo.
Nashukuru mwenyekiti. Nadhani somo letu limegusa mambo ya msingi sana yanayotuonesha jinsi ambavyo elimu ya kweli inachukua sayansi na sanaa katika kudhihirisha mwanzo wa vyote ni Mungu wa kweli. Muumba aliyeanzisha hivi hakukomea tu katika kutamka vikawepo au kuviumba vikawepo, lakini pia anahakikisha vinaendelea kulingana na mpango unaomrudishia utukufu. Pale ambapo tuna dhana ngeni ni pale ambapo hatujajifunza hata hiyo sayansi kwa uaminifu, maana hiyo sayansi inamdhihirisha Mungu wa kweli.
Nakushukuru sana, nawashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi mzuri siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ndivyo tunavyohitimisha somo la 10, elimu katika sanaa na sayansi. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika siku ya leo. Tumeona kwamba uzuri wa sanaa na sayansi ni pale ambapo vinatuelekeza kumuona kwamba Mungu ndiye muumbaji na mruzuku wa vyote. Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 3 kamili usiku, Ijumaa saa 1 kamili jioni na siku ya Sabato asubuhi saa 12:30. Uzidi kubarikiwa na uchambuzi wa Biblia katika mfululizo wa vipindi hivi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatupatia ombi.
Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu, muumbaji wetu, tunakushukuru kwa tafakari ya neno lako. Tunakushukuru kwa kutuumba na uwezo wa kutafakari juu ya yale ambayo umeyatenda na akili ambazo zinaweza kuchambua na kufafanua mambo. Tunakushukuru kwa kutufundisha kwamba akili zetu zitaelewa vizuri tunapoanza kwa kujisalimisha kwako na kukucha wewe. Tunapolicha jina lako ndipo tunakuwa tumeingia kwenye chanzo cha hekima. Twaomba Baba utupatie tafakari njema ya maneno haya ili sisi wenyewe tukutangulize wewe, alafu Baba utufunulie maajabu makubwa uliyoweka katika uumbaji ambayo umeyaweka ili tujifunze juu ya ukuu wako.
Amina.
Wabariki watoto wetu wanaposoma katika mashule, uwasaidie kujua mapema kabisa kwamba kukutanguliza wewe kutawasaidia waelewe elimu hii vizuri zaidi.
Amina.
Basi utubariki katika jina la Yesu, amen.
Amina.
Amina. Wachungaji, ninawashukuru.
Asante mwenyekiti.
Asante mwenyekiti.
Karibuni tena wakati ujao. Basi mpenzi mtazamaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Musa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, katika kamera Bernard Chikowola akituchanganyia picha Yose Bryson na fundi mitambo wetu Daudi Makongoro. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kanaeli na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vya Hope Channel Tanzania. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.